Habari za asubuhi mwasibu.
Salama salama, niambie, kuna changamoto?
E bwana, mimi nilikuwa na shida, naomba lita 20 hii gari ndo ifike 55,000.
Lakini mafuta yako kwa sababu tumekupa, kiukweli hatuwezi kukuongeza mafuta.
Ah, mniongezi mafuta eh?
Ah, hatuwezi kuongeza.
Kwa hiyo mimi mafuta nimemwaga chini au vipi?
Sasa utajua mwenyewe kama gari imekushinda iache hapo hapo.
Sasa nisikilize.
Eh, iache tu hiyo gari.
Ah, ili gari niliacha hapa hapa au vipi?
Ndiyo, ndio, we iache tu.
Samani, naomba nikuulize swali.
Eh, uliza.
Kwa mfano mimi nimeliacha ili gari hapa, wamekuja wezi, wameiba matairi, wamekuja wameiba na vitu vingine vya samani kama mzigo ambao mimi nimebeba kopa. Yaani kampuni inakuwa imefaidika na nini?
Ah, sasa hiyo ni hasara, sasa inakuja hasara. Sasa
Mimi litani mileage yangu 400,000 hapo. Sawa? We kunigea 55,000 mimi nifikishe mzigo, kunakuwa na hasara gani mpaka tuja kumfaidisha mwizi?
Basi sawa, ngoja tukupe lita 20 ufikishe mzigo.
Ah, unanipa lita 20 au vipi?
Eh, na tutakupa.
Sasa hiyo lita 20 mtafute shangazi yako mgee.
Sasa sasa mbona unajibu kwa hasira tena?
Si umenielewa? Sasa ndugu yangu, wewe muhasibu unafanya nini hapo ofisini? Hivyo unashindwa kupiga hesabu mzigo uliobeba thamani yake na mafuta nayoomba.